Cha Ufunuo mlango wa 3 na ule mstari wa 11. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo mlango wa kwanza, Ufunuo wa Yohana mlango wa kwanza na ule mstari wa 7, kitabu cha Ufunuo.
Ruhusu akazaliwa kwenye hiyo familia. Hicho kitu ni kinaitwa kito cha thamani, ndicho ambacho tunasoma kwenye kitabu cha Ufunuo, anasema kishikilie sana, asije mtu akakitwaa. Na mtu akikiondoa, manake amepoteza taji yako ambayo Mungu alikuwa amekuandalia. Wapendwa, baada ya maisha haya kuna tuzo. Mungu anasema anaanza kumpandisha mtu kutoka chini, alafu anamketisha juu pamoja na nini? Mungu ameanza kuachilia hicho kipawa ndani yako. Hauwezi. Mungu anasema anaanza kumpandisha mtu kutoka chini, alafu anamketisha juu pamoja na nini? Mungu ameanza kuachilia hicho kipawa ndani yako. Hauwezi.
Bwana libarikiwe.
Shika sana ulicho nacho. Mungu ameachilia hicho kitu, hata kama ni kidogo, watu wanakidharau. Inawezekana una digrii yako, Mungu ameachilia kusuka nywele, unasema mimi na digrii yangu nikafanye nini? Ndani yako adui anakuja kukusaulisha kitu ambacho kitakuketisha na wakuu, kitu ambacho kitakuletea taji. Kitu tunaposema ni taji, manake ni faida yako. Kwa hiyo adui anakuja kukusaulisha faida, anakusaulisha kile kilichopo ndani yako kwa kuanza kukidharau na kuanza kuangalia kikubwa. Hauwezi kwenda pakubwa kama padogo haujapafanyia kazi. Ndio maana anasema ukiwa mwaminifu kwenye mambo madogo, nitakufanya kuwa mwaminifu kwenye mambo makubwa. Acha dharau. Jina la Bwana libarikiwe. Acha dharau, usidharau kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Haleluya. Tunaenda sawa sawa. Hata kama kuna wengine watakusema, watasema hiki jambo unalofanya ni digrii yako, waambie achana nalo. Maadamu ni Mungu ameweka msukumo ndani yako, unapopiga hatua kusogea mbele kukiendea kile kitu, na Mungu anaachilia nguvu zake kwenye kile hatua unayoifanya. Jina la Bwana libarikiwe. Usiangalie watu kwenye safari yako ya imani, mwangalie Mungu aliyeweka hicho kitu ndani yako. Watu watakukwamisha, watu wako kwa. Ngoja nikwambie tabia ya mtu. Tabia ya mtu iko, anaweza akakusaidia siku ya kwanza akakupa support, siku ya pili akakusupport, siku ya tatu ukigeuka ana wewe. Tupungiane mikono. Kuna wengine hawajanielewa. Bwana asifiwe. Biblia inasema amelaniwa mtu yule amtegemea nani? Na kumfanya kuwa nini? Na moyoni mwake amemwacha nani? Maanake kama umemwacha Mungu moyoni mwako, maanake adui ameshageuza kile kilichopo ndani yako. Haumwangalii Mungu aliyeweka kile kitu, lakini unamwangalia mwanadamu. Kwa sababu aliletwa mara moja tu, inawezekana aliletwa na Mungu kwa ajili ya kukusaidia. Wewe ndio umeshamchukua ndio Mungu wako. Niliwaambia hapa kwenye Morning Glory, nikawaambia hivi, Mungu hatukatazi kuwa na pesa. Anapenda sana sisi tuwe na nini? Lakini shida ya Mungu ni wewe usiziangalie pesa. Kilichopo mtu anapata pesa, lakini badala ya kumwangalia Mungu aliyempa pesa, anaiangalia pesa. Na hiyo ndiyo shida ya Mungu na sisi. Kila mtu anasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ni vya kwetu. Lakini sasa shida inakuja, hatumwangalii Mungu aliyetupa, tunamwangalia nani? Kwa hiyo kile kitu ambacho kiko ndani yako usikidharau, hata kama ni kidogo, hakina heshima. Mungu anaanzaga vilivyo vidhaifu anavipeleka kuwa vyenye nguvu. Ndio maana alituita kabla hatujakamilika, naye ametuita ili apate kutukamilisha. Hata kama hicho kitu kinaonekana kwa watu hakijakamilika, wewe anza kufanya. Pale unapoanza kufanya, Bwana anainua mkono wake, anaenda pamoja na wewe, na wewe unaanza kusogea hatua moja, hatua mbili, hatua tatu. Kuna wengine wataanza kukufuata, wanasema ulianzaje, ulifanikiwaje? Unawaambia nilianza kule chini, kwa sababu niliheshimu kile kitu ambacho Bwana amenipa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ninachotaka nikwambie, ili ushikilie sana kile ambacho Mungu amekupa, anza kuangalia ulichowekewa ndani yako. Mimi kuna wamama na wafahamu walikuwa wanapika vitumbua, wengine wanaamka asubuhi wanachoma chapati, lakini hizo chapati watoto walisoma kuanzia form 1 mpaka wamemaliza chuo kikuu. Biblia inayosoma inasema hivi kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza ule mlango wa 15 mstari wa 10, anasema neema ya Mungu iliyo ndani yangu Wote. Na katika ule udogo nilifanya kazi kuwapita wao. Na anasema si mimi, ila ni neema ya Mungu ndani yangu. Kwa hiyo kile kitu kilichopo ndani yako, hata kama ni kidogo, hautakuwa unafanya wewe, bali ni neema ya Mungu ndiyo itakayokuwa inafanya. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema tena haleluya. Kwa hiyo usiangalie watu wanasema nini, wewe songa mbele na Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la pili unalotakiwa kuliona kwenye neema, lazima ujue neema inakutofautisha na watu wengine. Neema hazijawahi kufanana. Jina la Bwana libarikiwe. Neema hazijawahi kufanyaje? Kufanana. Neema inakutofautisha. Kila mmoja ana neema yake, na neema ina tabia kumtofautisha mtu mmoja na mtu mwingine, hata kama wote ni nini? Ni wanadamu. Ngoja nikwambie, tunaweza wote tukawa ni walimu, tunaelewana vizuri? Tunaweza wote tukawa ni walimu, tuna neema ya nini? Ya ualimu. Lakini ukiingia ndani ya ualimu utakuta kuna mwalimu wa biology, kuna mwalimu wa physics, kuna mwalimu wa mathematics, lakini kwa mjumuisho wote tunaitwa nini? Kwa hiyo neema inatutofautisha na watu wengine. Sasa kuna watu wengine sema ehe, wanataka wao ni walimu wa biology, lakini wanataka kuwa walimu wa physics. Tupungiane mikono. Jina la Bwana libarikiwe. We Mungu amekupa kukaa hapo, usitamani cha mwenzako. Mungu amekupa kufanya hicho, hata kama ni kidogo, we fanya. Usitamani mafanikio ya mwingine, usitamani neema ya mwingine. Yeye anabarikiwa kwenda juu, unatamani umfikie, naye anainuliwa. Mungu amekupa talanta 5, fanyia kazi talanta 5. Mungu amekupa talanta 2, hawezi kufanana na talanta 5. We pambana kwenye talanta zako 2. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wewe unaanza kubishana vipi na mtu mwenye talanta 5? Anasema walipewa talanta 5. Wa talanta 5 alipoenda kufanya kazi alipata talanta ngapi zingine? 5. Zikawa 10. Wa talanta 2 alipewa tena 2, zikawa ngapi? 4. Kwa hiyo wewe unataka kushindana na mtu wa talanta 10 vipi hapo? Mwambie jirani yako vipi hapo? Adui anakuja kukusaulisha kwenye hilo hilo jambo ambalo ni dogo. Mwambie Mungu akusaidie ukae hapo. Adui asije akakutoa kwenye mstari, maana akikutoa kwenye mstari utakuwa ni mtu wa kutangatanga. Hebu mwambie jirani yako usiwe mtu wa kutangatanga. Mwambie tena usiwe mtu wa kutangatanga. Ndio maana kuna watu leo wanaweza wakaanzisha biashara, hata kabla haijamalizika amemaliza hiyo biashara, haijamalizika ameacha, ameanza biashara nyingine. Shida ni nini? Alikopi na kupesti. Sema alikopi na kupesti. Hujui mwenzako hata akikwama, ngoja, mwenzako anapokuwa ameanzisha biashara, maanake anajua nitapita hapa, nitatokea hapa, nitatokea hapa. Nikikutana na magumu mimi najua nitafika hapa. Nikikutana na hasara najua nitanyanyuka kwa namna hii. Wewe umekopi na kupesti biashara ya amani. Haya, ukikutana na magumu mwingine, tupungiane mikono. Ndio wale wanaanza kulalamika, na ukijue kwamba ukianza kulalamika Mungu akae kwenye manunguniko, utabaki peke yako. Ni muhimu sana ushike ulicho nacho, adui asije akakinyang'anya. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Mungu amekupa karama ya muziki, usimwonee wivu mwenzako. Pambana kwenye cha kwako, Mungu atakuinua kwa namna yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu amekupa sauti ya kuimba, usianze kusema huyu anaimba sana. Pambana kwenye cha kwako, Mungu naye atakubariki kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu, kuna watu wamewapa neema ya kutoa. Wewe ambaye hujapewa hiyo neema usimseme aliyepewa. Kuna wengine ni magambo hapa kwa ajili ya kusema tu wenzenu mpone kwa jina la Yesu. Huyu naye amezidi kujipendekeza sana. Ama mwache ajipendekeze kwa sababu anamjua aliyempa. Wewe usiwaseme, na wewe pambana kwenye cha kwako. Haleluya. Shika sana ulicho nini? Ulicho nacho. Bwana asifiwe. Adui anaharibu ulicho nacho. Ndio maana Biblia inasema hivi kwenye kile kitabu cha Zekaria mlango wa 3 ule mstari wa kwanza, anasema Yoshua alikuwa anasogea madhabahuni kwa Bwana. Alikuwa ni mtu wa madhabahuni, alikuwa anaenda anaomba, anaomba, lakini Biblia inakuja inasema Zakaria akapewa maono. Yoshua aliposimama kwenye mkono wa Bwana anasema hivi, mkono Kwenye mkono wake wa kuume mwa Yoshua alikuwa amekaa nani?
Shetani.
Shetani. Tunaenda sawa sawa. Kwenye mkono wa kuume wa Yoshua alikuwa amekaa nani?
Shetani.
Kwa hiyo ngoja nikwambie kitu hapa. Kwenye imani yetu sisi tunasema ameketi mkono wa kuume wa Mungu nani? Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na nini? Kwa tafsiri nyingine, huyu shetani alienda akakaa kwenye mkono wa kuume wa Yoshua, maanake alitake control of everything ya Yoshua. Yoshua hana uwezo wa kuongea tena, ila anayeongea ndani yake si Yoshua, ile ni shetani ndani yake, kwa sababu ameketi mkono wa kuume ambao una mamlaka, ambao umebeba utawala, ambao unaweza ukazungumza. Kwa hiyo adui ili aje kuharibu cha kwako, anakuja kwenye ile eneo lako la mamlaka, eneo lako la umiliki, anakuja kukuvurugia kile ambacho umepewa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Una eneo lako ambalo Mungu amekupa, na Mungu akusaidie sana kuombea eneo kabla ya vitu vingine. Kuna watu leo wakikaa sehemu wanaombea biashara badala ya kuombea eneo. Jina la Bwana libarikiwe. Wanaombea nini? Biashara badala ya kuombea nini? Eneo. Kwenye kitabu cha Yeremia 29 na hisi ule ni mstari wa 7 kama sijakosea, anasema kautakieni amani mji ule, maana katika kufanikiwa kwake na ninyi mtafanyaje? Kwa hiyo ukiutakia amani, ukiombea mji, maanake vile vilivyopo ndani, ile neema ambayo Mungu amekupa kufanya pale, hakuna chochote kitakachofanikiwa. Ngoja nikwambie, adui anapofika kwenye eneo, aanzi kuloga biashara yako, anaanza kuloga eneo. Kwa hiyo anaweza, kuna maana utaanza kuona kuna scenario nyingine, adui anakuja anachukua udongo wa eneo unaloishi. Adui anakuja kuchukua udongo wa eneo ambalo unafanya kazi, anaenda kusemea maneno kwamba yote atakayefika hapa hata akikanyaga asiweze kuona bidhaa. Kwa hiyo inawezekana kwenye mtaa wenu kuna maduka mengi, wote mnafanya bidhaa moja, lakini kwa nini kwako wanaruka wanaenda kwa mtu mwingine? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Tunza sana neema ambayo Mungu amekupa. Usiangalie vya wengine, mwangalie Bwana. Amesema anakuja upesi. Shika sana ulicho nacho, usikubali mtu akushawishi. Ndio maana anasema mahali pengine, wenye dhambi wakikushawishi usifanyaje? Usikubali. Wewe pambana na kile kitu, hata kama ni kidogo, watu wengine wanakiona hakina heshima. Mungu alidharauliwa, alishushiwa heshima ili sisi tuwe na nini? Na heshima. Kwa hiyo kama Yesu alishushiwa heshima, wewe usijione special sana, sivyo? Na wewe pia kuna wakati watakusema, wakikusema wewe nyanyuka, mwangalie nani? Simama kwa miguu yako. Anakusuka. Hiyo ni neema ya kwako peke yako.